Habari ambayo kwa sasa ni gumzo mtandaoni ni baada ya Wasafi au timu yote ya Wasafi kuweza kumshambulia Harmonize, lakini hii imeweza kusababishwa na Sallam SK baada ya kuposti neno ambalo likimshambulia zaidi Harmonize na kumuita panya, na nukuu alichokiweza kukizungumza au alichokiandika Sallam SK baada ya kumtupia jiwe au baada ya kuzungumza kwamba Harmonize ni panya au anaonekana kwamba yeye anafurahia kuona msanii mwenzake yupo katika matatizo, kwa sababu message aliyoandika inaashiria wazi kwamba kutaka Rayvanny kuweza kufungiwa, lakini Sallam SK ameweza kuzungumza au ameweza kuandika message ambayo inamshtumu vibaya Harmonize na kumuita ni panya, na kusomea ili uweze kufahamu kwa nini Sallam SK mpaka sasa hawaelewani na Harmonize. Lakini kuna bifu ambazo zilikuwa zinatokea huko nyuma, lakini hii message imeashiria wazi kwamba Sallam SK hampendi kabisa Harmonize na ndio maana ameweza kumuita panya. Na kusomea Sallam SK alichokiandika katika akaunti yake ya Instagram, kaandika hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenziwe aweke ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamwambia asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuhitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanaashiria Sallam SK kumshambulia Harmonize, na inasemekana kwamba Harmonize hawezi kutungisha mimba. Kwa hiyo kutokana na maneno ambayo Sallam SK ameweza kuyaandika katika caption yake ya kudai kwamba panya ambaye ni Harmonize ameonekana kwamba yupo katika kituo cha polisi akitaka Rayvanny aweze kufungiwa, lakini baadaye ikabidi aende katika kituo cha redio au media ya EATV na kwenda katika media ya EFM ili kuweza kuzungumza na kudai kwamba yeye hakuwa na maana mbaya ya kuweza kuzungumza kwamba Rayvanny amefanya kitu kibaya, lakini Sallam SK ameweza kumshambulia kwa matusi makali na kudai Harmonize ni panya na pia ni mnafiki ambaye anapenda kuona mwenzake anadondoka chini. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo kwa sasa ina trend zaidi mitandao, lakini pia Baba Levo naye ameweza kuzungumza katika hiyo caption na kudai kwamba namjua huyo panya ni mtu mwenye mwa, afu akatoa emoji za kucheka. Kwa hiyo unavyofahamu kwamba Rayvanny ni msanii au ni timu moja ya Wasafi. Kwa hiyo unapomshambulia msanii wa Wasafi lazima timu nzima iweze kukushambulia zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao wameweza kumshambulia zaidi Harmonize baada ya kuonekana kwamba anataka kumshtumu au anataka kumuona Rayvanny anafungwa katika hilo kosa. Lakini pia hapo hapo kuna Mose Iyobo, na Mose Iyobo na yeye akatuma post akiandika panya, au Lukamba na yeye kaandika panya huyo. Yani ni watu ambao wamemshambulia zaidi Harmonize kuona kile alichokifanya sio kitu kizuri. Lakini na tukitazama katika upande wa pili, sio kuona, yani sio kitu kizuri kwa sababu unapomwona mwenzako anadondoka sio mpaka ufurahie, hapana. Kwa hiyo huenda umetumia lugha mbaya, lakini Sallam SK ametumia lugha mbaya, na tufahamu kwamba Harmonize pamoja na Sallam SK ni watu ambao hawaelewani hata kabla ya hiyo issue, lakini ni watu ambao hawaelewani hata katika msiba huo unaona kabisa Harmonize Sallam SK huwa hawezi kupokea mkono wa Harmonize. Na tukirudi katika akaunti ya Harmonize alishawahi kuposti mtu ambaye ni mfupi anataka kufanana na Sallam SK, alafu akaweka caption ya kudai kwamba huyu ni kama manager wangu ambaye nilikuwa katika lebo yake, lakini ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba huwa hawaelewani. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo tatizo ndio maana Sallam SK ameamua kuandika caption ambayo inaashiria wazi kwamba ni watu ambao hawaelewani au ni watu ambao wanabifu toka zamani. Kwa hiyo hiyo ndio caption ambayo Sallam SK ameamua kuiandika huku akionyesha wazi kumshtumu Harmonize alichokifanya cha kwenda katika kituo cha polisi kuweza kumshtaki Rayvanny ili aweze kukamatwa. Na pia hapa na nukuu alichokizungumza kwamba Harmonize ana nguvu za kutungisha au ana uwezo wa kutungisha mimba. Kwa hiyo huenda Zuu ambaye anadai kwamba ni mtoto wake, inaonyesha kwamba amemkodi huyo mtoto ili onyeshe kwamba ni mtoto wake, lakini ni kwamba amekodi huyo mtoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Vinaonekana yani vinaashiria kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize watu ambao hawaelewani, pamoja na Sallam SK na Harmonize ni watu ambao hawaelewani kwa jinsi ambavyo ameweza kumshambulia katika hiyo caption. Na vitu vingine au kitu kingine ambacho kinaashiria wazi kwamba Rayvanny pamoja na Baba Levo wanaonyesha kwamba Harmonize hawampendi, kwa sababu hapa tukiangalia katika hiyo caption Baba Levo ameonekana kumjia juu zaidi Harmonize na kuonesha kumchekelea baada ya Sallam SK kumuita Harmonize panya. Kwa hiyo hivyo ndio habari ambayo sasa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, ndio maana nimekubidi niweze kukusogezea ili uweze kufahamu zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unaweza utakiwa kulifahamu kwamba kwa sasa timu ya Wasafi imeweza kumshambulia Harmonize baada ya kuonekana kwamba ameenda kwenye media kujifanya au anaonekana kwenye media kudai kwamba yeye alikuwa ameenda kuzungumza au aliamua kuandika caption ambayo inaashiria wazi kwamba yeye hakufurahishwa na kile alichokifanya. Lakini cha ajabu kwa upande wa pili watu Wasafi wamepokea tofauti na kudai kwamba yeye ni mtu ambaye kwa sasa anajipendekeza zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina trend kwa sasa, lakini ni vitu ambavyo huenda ndani kuna vitu ambavyo yani ni vitu ambavyo ndani ya hao wawili kati ya Sallam SK na pamoja na Harmonize ni watu ambao hawaelewani. Kuna sababu ambayo ilipelekea kutoelewana, hatuwezi kufahamu, lakini tutakuja tufahamu kwa sababu kila kitu kinavyoendelea kukua hapo, basi mwisho wa siku kitachimbua kila kitu, tutaweza kufahamu na nitaweza kuwasogezea. Lakini hiyo ndio habari ambayo kwa sasa ina trend zaidi baada ya Sallam SK kuweza kumponda zaidi Harmonize na kudai Harmonize kwa sasa ni panya, ni mtu ambaye anafurahia kuona mwenzake akiwa anaingia katika matatizo. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo Sallam SK hajafurahia kuona Harmonize anamshtumu Rayvanny kutaka Rayvanny aweze kufungwa. Na pia imeonyesha kwamba Harmonize alivyokanusha ilidai kwamba ile video ya kuwa katika kituo cha polisi au kituo cha polisi ni kudai kwamba ilikuwa ni ya zamani, kumbe ilikuwa ni kweli. Kwa hiyo hali hiyo Sallam SK imebidi aweze kukanusha na kudai kwamba Harmonize alionekana katika kituo cha polisi ili aweze kufunga, ili aweze kumfunga Rayvanny, lakini cha ajabu baadaye alivyoona kwamba ameshindwa, ikabidi aende katika media kuweza kujisaulisha au kuweza kujifanya kwamba yeye alikuwa anatoa ushauri. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo kwa sasa ina trend mtandaoni, lakini nikushauri zaidi, bonyeza neno subscribe kwa mambo mbalimbali ambayo utakuwa unahitaji kutazama katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Lakini pia nikushauri kwamba unaweza kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza zaidi au waweze kufahamu kitu ambacho gani kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini nikushauri pia, kama una maoni unaweza kuweka maoni yako katika channel hii ili niweze kupita nayo na niweze kufanya kitu chochote au kuboresha kitu chochote katika channel yetu. Asante.